Skrini kubwa kama hii, burudani, bia za Kilimanjaro, nyama choma, Watanzania wanaingia kwa kiingilio cha bia bia kuangalia tuzo zinazofanyika Dar es Salaam live Mlimani City wakiwa Kirumba Stadium. Pale Moshi, chuo cha ushirika Moshi, the same. Tutakuwa na viewing center nyingine ya pili ambayo Watanzania wanaingia kuangalia tuzo live kutoka Mlimani City Dar es Salaam. Na hapa Dar es Salaam tukaangalia kuna mikoa mitatu kuna kanda tatu za kimkoa, tunaambiwa Temeke, Ilala na Kinondoni zote zina operate kama mkoa. Kwa hiyo tukasema Ilala na Kinondoni watakuja Mlimani City, Temeke tunaangalia either pale Mwembe Yanga ama Uwanja wa Taifa kuweka viewing center ya tatu. Watanzania waangalie kazi zenu na jinsi ambavyo tuzo zimeletwa kwao karibu. Baada ya hapo mtakubaliana na mimi kabisa kwamba kila mwaka tumekuwa na ile Winners Tour. Au mwaka jana tumekuwa na ile Winners Tour na tulienda mikoa mitano. Sasa inaitwa Kilimanjaro Tanzania Music Award Winners Tour. Lakini winners kwa maana ya kwamba kwenye categories tunachukua washindi tu. Sasa mwaka huu nimezibadilisha, naziita Kilimanjaro Music Tour kwa maana ya kwamba sibebi tu winners, nabeba pia na nominees kwenda kwenye tour. Na hii ni kuonyesha kwamba muziki sio kwa ajili ya washindi tu, muziki ni burudani, muziki ni kwenu. Watanzania waliopata fursa ya kuwapigia kura kuwa nominated, but wapate fursa ya kusikia kazi zenu mikoani. Kwa kifupi, haya ndio machache kutoka Kilimanjaro Premium Lager, lakini kama mnavyoona mfumo ndivyo ulivyo. Lakini ningependa tunaonyeshe clip moja ambayo ni documentary ya safari ya Kilimanjaro Premium Lager miaka mitatu na kampeni ambayo imekuwa tunazifanya. Nasema miaka mitatu, nitawapa historia kidogo. Zenye energy, zenye fire, electric. Kwa hiyo tumezindua kampeni ya kwanza mwaka jana ambayo ilikuwa inajulikana kama 100% TZ Flavor. Vitu vitano ambavyo Watanzania walituambia wanaviona vina vionjo vya Kitanzania na ni vya asili ambavyo vinakutanisha. Nitavitaja kwa haraka haraka alafu baadaye mtafuatilia kwenye documentary. Cha kwanza, Watanzania walisema wanapenda muziki wao, kwa maana kwamba muziki wa Tanzania unavyoimbwa, style tofauti. Takeu ilizaliwa Tanzania ikabeba Takeu kwa maana Kenya na Uganda waliadapt. Kiduku ina style yake kuimba, ina style yake kucheza. Mchiriku, taarab, bendi zina style yake ya kucheza na style yake ya kuimba. Kwa hiyo walisema wanapenda muziki wao wa Tanzania unavyoimbwa, unavyochezwa. Taangalia kabisa na tutakubaliana na mimi kabisa kwamba style zinabadilika kutokana na soko linavyokwenda. Watanzania wakasema wanapenda timu zao za Simba na Yanga. Aidha unazaliwa Simba ama Yanga. Unaingia kwenye familia yote, dhehebu lolote, kijiwe chochote, sokoni, stendi, ukisema nani Simba nani Yanga, dakika mbili wamegawana. Hata hapa hapa tukisema nani Simba nani Yanga tunagawana. Kwa hiyo Watanzania wanapenda klabu zao za Simba na Yanga. Na nne, wakasema wanapenda lugha zetu, jinsi tunavyotumia lugha ya Kitanzania. Vitu kama kula bata, mzuka, piga tarumbeta vina maana tofauti. Chana mistari vina maana tofauti. Vinaleta maana kwenye lugha yetu. It's a street slang, it's a Swahili slang, lakini inaleta maana kwenye lugha yetu. Na cha mwisho wakasema wanaipenda bia ya Kilimanjaro kwa sababu wanaamini inatengenezwa na shairi za Kitanzania.
Mawazo na maoni. Tungeweza kuwa tumefanya kwa mfano leo ndio siku ya tuzo, mkakaribishwa tu, mkakaa, mkasubiri nani aitwe katika vipengele vitakavyofuata. Lakini tumeona kuna umuhimu wa kuweza kushiriki nanyi katika mawazo na kueleza imefikiaje mpaka tukafika hatua hii kabla ya kufika hatua ya mwisho. Tunaomba maoni yenu, maswali yenu, na naamini kwamba wadau weledi wataweza kuwapa majibu mazuri. Kwa hiyo umuhimu wa kikao hiki ndio huo. Bongo Pop kama ilivyo Bongo Flava. Kwa pop ni mziki popular, kwa ni ule mziki ambao unakata, unaweza kuwa na vionjo vingi ambavyo wote tunavipiga ama tunavitumia, lakini ni popular sasa. Na hata kimdundo unaashiria kwamba ni pop music, yani mziki ambao ni maarufu. Sio lazima ni R&B ama Bongo Flava ama ni mziki wa bendi au taarab na kadhalika. Na vipengele pia vinaonyesha wasanii ambao wanashindania tuzo hiyo. Kwa hiyo Bongo Pop ni katika kuweka katika mazingira ya kikwetu kwetu. Kwa hiyo Bongo Pop kwa mfano, wimbo wa msanii, bendi, kikundi Ukipata fursa sasa kama hivyo tunavyosema kutoka nje ya Tanzania, watu watauliza huu mziki umetoka wapi? Itakuwa sio Niger flavor, sio Nigeria, itakuwa sio South African flavor, itakuwa ni Bongo Pop. Bongo inajulikana itakuwa ni Tanzania. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kutoa utambulisho wa mziki ambao utakuwa ni maarufu, popular Tanzania, Afrika, dunia nzima, kuitwa Bongo badala ya Afro Pop, ambapo utakuwa unashindana sasa na wasanii wengine ambao wakongwe wameshajikita katika Afro Pop. Lakini mziki wako utakuja kujulikana kama Afro, uko ndani ya Afro Pop, kwa sababu sasa utasemekana huu ni mziki maarufu kutoka Afrika. Lakini wapi Afrika? Ni Bongo. Nadhani nimeeleweka kwa ufupi. Wimbo bora wa Zouk Rumba namba 29, 30 wimbo bora wenye vionjo vya asili ya Kitanzania, msanii bora chipukizi anaibukia namba 31, wimbo bora wa kushirikiana ama kushirikisha katika 32, kikundi cha mwaka mziki wa kizazi kipya, kikundi cha mwaka taarab 35, mziki bendi bora ya mwaka, na mdau wa mziki aliyefanikisha maendeleo ya mziki ama Hall of Fame. Mimi na 36 hapa, kwa nini haijanifikia kiwango kamili? Lakini nadhani kama kuna ongezeko lingine lolote utalikumbuka ama tutasaidiana.
Hatupo, na kwenye kundi bora hatupo pia. So nikahisi labda kulikuwa labda kuna tatizo labda hapo katikati ambalo nilikuwa nataka kupata ufafanuzi kidogo, kwa sababu ni group. Lakini kama mlijua ni group, kwa nini hamkutuweka kwenye kundi bora? Sababu kama tumeweza kufanya wimbo ambao umeingia kwenye category ya wimbo bora wa mwaka, ina maana ni kundi bora pia. Deep na mimi hata sifanyi music namuona nafanya hizo mambo. So tatizo linapokuja, nadhani ndio maana mnaona kunakuwa na kelele mara kwa mara. Nadhani sasa hivi kuna kwenye maelezo yako nimegundua kuna inatakiwa muajiri watu ambao watafanya kazi ya kufuatilia hizi tuzo kuanzia huo mwezi wa 11 mpaka mwishoni, wawe wanajua kufuatilia, afu wakija kukusana na mawazo ya hiyo academy unapata jibu ambalo liko safi. Kwa sababu niseme ukweli wake, kundi kama Makomando, wadogo zangu Makomando na Lega Mitigite, yaani ukisema ukipambanisha ni kwa power, kwa uwezo na kila kitu bila kufuata kura, yani utaona tu tofauti. So kama tumeweza kuwekwa kwenye wimbo bora wa mwaka, tulikuwa tuna haki ya kupata hizo kura kuingia kwenye group au collaboration, nyimbo bora ya kushirikiana.
Sasa hapo ndio umejieleza vizuri zaidi.
Yeah, basi nashukuru.
Kwa maana ya kwamba ili kukujibu vizuri zaidi ni kwamba tuangalie pale ambapo kipimo kinafanywa. Sawa? Kwa mfano umezungumzia Makomandona na nyinyi kwa mfano kundi lenu zima. Tusingependa tuingie kwenye mjadala mkubwa, lakini kile kipimo ambacho wewe ulikitengeneza ambacho umekihisi ni kipimo ambacho watu wakipiga kura unaweza ukashangaa ikaangukia huku ama huku. Hata kama kwa mfano ni vizuri kujiamini, lakini kuna watu wengine kwa mfano ukienda kwa wananchi wanaweza wakapiga kura tofauti na unavyofikiria. Na ndio hivyo ilivyo kwa bendi za na kwa mfano bendi zote za muziki wa dance, ilivyo kwa marapa, ilivyo kwa video. Kwa hiyo wahusika wadau katika academy tulikuwa tunawasisitiza, ondoeni hisia binafsi mnapohisi, ingia ndani ya vigezo, tafuta, yani kila point unayotoa ingia ndani ya kigezo, ielezee. Je, kwenye TV ilionekana vipi? Je, kwenye redio ilipigwa kwa kiwango gani katika charts mbalimbali? Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia, yani wana academy tunawaambia ondoa hisia. Kwa mfano kama hisia ulizonazo, tulikuwa tunawaambia ondoa hizo. Lakini kitu kimoja tulikuwa tunakiona pia ambacho ni kitu kizuri, tulikuwa tunasema kwamba tunatambua hisia hizo na tunatambua ubora wa kitu katika mwaka. Na mimi na hakika hakuna katika mwaka huu, mbali na kwamba nyinyi mmeingia kwenye kinyang'anyiro, Hakuna kazi bora ya mwaka huu ambayo haijawakilishwa hapa katika kipengele fulani. Mnasemaje kuhusiana na hili? Nyinyi naamini ndio bora, si ndio? Bora katika kipengele fulani. Kwa sasa kazi iliyopo ni katika kinyang'anyiro katika eneo lako, eneo ambalo umeangukia. Hatufanyi hivi, hawa bwana waweke hapa, hawa wapeleke hapa. Hatufanyi hivyo hata kidogo. Na nakwambia tulipitia, kwa mfano wako kweli tulipitia kikundi na kulikuwa na mabishano na wanakademi walikuwa wanataka kuelewa kuhusiana na maana ya kushirikiana au kushirikishwa. Najua ni ngumu sana, lakini ukienda kwenye kura, kura sio ya wana academy, hata wananchi, matokeo yake unapokuja kuyapata, tuseme tungeanza na wananchi, tusingeweza kuja tena kwenye academy. Kwa hiyo inabidi kwanza weledi wakae kama walivyosema, watu wanaajiriwa, na kweli watu wanaajiriwa kinamna fulani kwa siku mbili, wana sio ajira kwa mantiki ya ajira, lakini wanachukuliwa kwa weledi wao, na Mdimu umesema ana uwezo huo na wengine kama yeye, na kweli tunapitia ule mchakato. Kwa hiyo sio hisia, lakini kweli ni takwimu na maoni ya wataalamu katika eneo fulani, lakini sio kuchukua na kuweka au kuhisi anastahili hapa kuliko hapa. Na mikono mingine imeinuka, na labda wengine wanataka kwa hapo nyuma pembeni yako,
Sasa hizi mbona mnacheka? Bana, mimi naitwa Said Fella. Kiukweli kwamba nashukuru tangu 99 mpaka leo mimi naingia katika wale watu wanaoingia kila siku. Nashukuru tangu tulivyoanza na marehemu Dando, tukaja na dada nani, nadhani ndio huyo huyo, au sio? Na leo tuko na mheshimiwa hapo, tunaendelea naye. Mimi nimefurahi kuhusu mabadiliko kwa sababu tulichokuwa tunachotaka kila siku mabadiliko. Alafu ya midomo yetu hii mnavyosikia baada ya maamuzi ya humu ndani iwe changamoto kwenu, isiwe adhabu, si ndio? Kwa hiyo kikubwa kama unavyosikia, kama Baba Levo kaongea kitu hicho chake, mimi nitamshangaa Baba Levo. Kundi lenu ndo kwanza lina mwaka, itakuwa ni bora. Shauri. Kwa hiyo kila mtu atajivutia kwake, atajivutia kwake, mwisho tunaonekana hao. Mkutano gani ule una maana? Lakini kiukweli kwamba nashukuru kategori moja nimeiona namba 36. Kwanza tuipongeze. 36 kama muiangalii, au sio? Mimi nimependa sana hii. Hii nadhani kwa Tanzania ina watu watatu tu. Niko mimi mwenyewe jamani, nipigeni kura. Humo nimemuona kidogo dada Asha Baraka anaweza akahusika, na vile vile hata Ruge Mutahaba nadhani humo, lakini Ruge tusimpe kwa sababu tutaonekana kama tumempendelea sana, au sio? Lakini hapo Asha Baraka na mimi hicho jamani, angalieni vizuri namba 36 tafadhali, au sio? Naona hii nimependa, alafu narudisha ile kundi bora, kwa sababu kundi bora mara mwisho tulichukua sisi, alafu ikatolewa kabisa kwa sababu ilikuwa inaonekana hakuna kundi tena, baada ya wenzetu East Coast kusema bwana JK kidogo anapumzika. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru. Mimi sina chochote cha kusema kwamba leo nilete unafiki, nimependa. Ila kikubwa nachotaka kujua, tuzo kidogo mmeboresha katika mifuko. Yaani yule mshindi angalau na yeye akitoka anunue bodaboda basi ajili watu huko nje. Au sio hivyo? Sina la zaidi.
nadhani fikisha hapo hapo kwa Bi Halima.
Asalamu alaikum. Wadogo niamkieni. Haya, wale wengine tuliokuwa tunafanana habari zenu. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Kwanza mimi nadhani hakuna kile ambayo sijaingia. Sijui maana tangu ameanza huyo Dandu ake nikapata pia ile adabu kile.
Nashukuru kwa hilo, kwa naonekana nipo na bado nipo. Lakini pia nashukuru kuna maoni niliyatoa, naona safari kidogo mmeyafanyia kazi. Kama upande wa taarabu mmeweka watu wa taarabu watupu, upande wa watunzi kidogo kidogo mmewaweka watunzi wa taarabu, ingawa hamkuingia ndani kwa sababu hamjui. Na waomba mtakapokuwa mnafanya utafiti huu, mtafiti watu wanaojua watunzi ni wepi na wepi. Sisi watu wa taarabu tuna tabia ya choyo kidogo. Unaweza ukanunua shairi kwa Thabiti kisha ukajiandika wewe mwenyewe. Hiyo tabia tunayo. Kwa hiyo kuna watunzi ambao wamekomaa siku nyingi na wengine vijana kama kina Hassan Ali, kuna kina Salum Nasor, kuna Haji Machano, wanatungia mabendi yote na wana mashairi mengi tangu enzi za Ngwinji na manani, lakini hawajapata hata siku moja kuingia. Anaingia mtu mtunzi katunga nyimbo hii moja. Sasa kwa wale wanaochagua watunzi wa taarabu wale nadhani hawajui taarabu, hawajijua bado. Kwa hiyo tunaomba wao wawe wanafanya utafiti. Ila nashukuru hivyo vipengele mmeviweka. Lakini kwa upande wa bendi bora, na mimi narudi kule kule kwa mwanangu huyu Khadija Kopa, kaingia kategori sijui nne zile. Nyimbo bora, msanii bora, sijui nani, sijui tuzi bora. Lakini kwenye bendi bora imeingia bendi ambayo hata wanapiga hata sio wanapiga wapi. Lakini Toti inaonekana kwenye ma TV, inaonekana kwenye maredio, inapiga kwenye makumbi, mada live, mawapi, haikuonekana.
Katika mwaka husika, katika mwaka husika, yani
Katika mwaka husika huu tunasema
Toto wana kazi katika mwaka husika.
maanake ukimuona kasimama Khadija Kopa, Toti wako nyuma popote nasema. Sasa kuna bendi na hata wanapopiga mimi sijui wanapiga wapi, nasikia jina tu, sina haja kumtaja bendi, sina haja ugomvi, maana wengine mkitoka hapa mnafanya hasama, na mimi sipendi hasama, napenda marafiki. Sasa kitu kama hichi kidogo inakuwa kinaleta kidogo, au watia kura wanajua au hawajui, au wanotia kura pia nataka kukuuliza watu gani hao wanotia kura, ndo hao wapenzi au ndo sijui ndo nani? Maana labda hawajui bendi gani ambazo sasa hivi zipo zinazopiga. Maana najua katika utafiti wenu wa bendi bora ni ile bendi kuna vigezo. Bendi kama haipigi kwenye makumbi na nani, sidhani kama ina nani, kuna sidhani kama itakuwa ina ubora, lakini bendi inakodiwa japo hampigi nyenyewe kwa show zenu, lakini inakodiwa kila wakati. Ubora upo, ndio maana ukakodiwa. Upo. Sasa nashangaa TOT ambayo ndio bendi inayonifuata mimi nyuma haikuwemo kwenye bendi bora. Lakini si kitu sana, ila nakumbusha kuwa unapofanya ule utafiti wa hizi kategori zenu, mufanye utafiti wa kweli kweli. Utafiti wa kweli kweli. Maana kuna bendi nyingine zinaimba nyimbo hata kununuliwa kule kwenye duka la kununuliwa hazinunuliwi. Sasa kweli inaweza kuingia kwenye bendi bora?
Asante sana, tupige makofi kwa maoni hayo, na nakubaliana na wewe kwamba tunajifunza, na kama ambavyo mmekuwa mnasikia tunajaribu kuboresha katika hali ya kujifunza, na ndio maana tunakuwa na semina kama hii. Na pia hatujaja hapa kujitetea, tumekuja kusikiliza ili na hoja hizi ni za msingi sana. Kwa hiyo kidogo tunapeana maoni, tunakubaliana na kipengele fulani, vitatu ambavyo wamevizungumza ambavyo vingeweza hata kuongezwa.
Na mimi nimesikia hata vitu
Kwa mfano hii bendi bora labda kuwe na live band katika kumbi na si bendi tu, kwa sababu ndio hivyo kazi, bendi nyingine zinapiga studio tu peke yake. Hicho ni kipengele kile ambacho mimi nakiona, kwa sababu hizo bendi hazipati nafasi ya kwenye TV ama kusikika kwenye radio. Pia nimesikia mauzo, ingeweza kuwa na kigezo kama tungeweza kufanya utafiti, eneo lingine ambalo umependekeza la utafiti, kuangalia mauzo katika mwaka, ikawa pia ni moja kati ya vigezo. Itawabana wengine, wengine itawapa faida kidogo. Lakini pia swala la usiri. Je, kwa mfano tutajiuliza wasanii watakuwa tayari kuelezea mauzo yao?
Ni mambo ambayo tunayajadili. Asante sana kwa maoni yako, na nashukuru kwamba mnaona kuna maboresho kiasi fulani yaliyofanywa, na mnapojazia tutazidi kuongea.